Mambo vipi? Once again tunasema Rebecca, unyama unakuwa mwingi sana. E bana, leo niko katika pande fulani hivi, nimekuja kuzungumza na pisi fulani hivi, story nyingi sana. Unajua kama hii picha utakuwa ushawahi kuiona kwenye mitandao ya kijamii, basi mimi huwaga namkubali sana huyu mtoto, lakini nikasema ngoja kwanza nizungumze na mamake. Na mamake ni mtu wa tofauti sana, kwa sababu pisi za town bwana huwaga hazitaki zionekane kwamba wao wana watoto, lakini huyu bwana anaishi naye poa sana mwanawe, na nikikwambie tu kwamba anamsomesha kwenye shule ya kueleweka, sio tu kwamba anaishi naye poa, anamsomesha kwenye shule ya kueleweka. Nyie una dawa mganga wako fundi. Hivi ada yake huyu unamlipia shilingi ngapi?
Kwa mwaka au kwa
Kwa mwezi tuseme, kwa yani utaniambia tu kwa always shule nyingi zina michepuo, labda tuseme miula miwili, muhula mmoja au miula mitatu kwa mwaka mmoja. So yani kwa kila muhula huwa unalipa shilingi ngapi?
sisi tunalipaga kwa miezi 6. 1,200,000.
Hivi hiyo ndo sauti yako?
Jamani mimi si ndo naongea hivi jamani, sasa nitaongeaje?
Nyie kivumbi leo. Kwa mwaka unalipaga
1,200,000. Yaani kwa miezi 6.
miezi 6. Aziza, wewe unapata wapi 1,200,000? Unajua ukizungumza 1,200,000 mzigo wa kwenda.
Ana baba.
Ana baba. Kwa hiyo mwamba bado kama kawaida. Kwa hiyo na sisi nani, yani unaishi naye?
Nini? Siishi naye. Yeye yuko kivyake na mimi niko kivyangu, tunalea mtoto.
Akitokea mtu kwamba anataka kukuoa labda jamaa fresh tukakunjua.
We, kuna mtu anakataga nusra naolewa.
Ah, sio wewe, wewe utakubali. Mwamba hataleta vipengele.
Hapana, hawezi kuleta vipengele kwa sababu tushatengana.
Hivi mtu kama Aziza unaachana naye vipi? Yaani inawezekanaje? Yaani ilikuwaje mpaka mkatengana? Kwa sababu mimi kwa mtazamo wangu kama Aziza PC fulani hivi imesimama full installation. Imekuwaje?
Sasa unaweza kukuta basi mimi ndo mwenye matatizo au labda yeye ndo mwenye matatizo. Kwa hiyo kuachana na mwanaume kupo na kuachana na mwanamke kupo, unaweza ukawa mzuri. Oya, ulikuwa unategemea kwamba Zari the Boss Lady angeweza kuachika na Diamond au Hamisa au hivyo tu, inategemea katika mahusiano.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mwamba anasomesha mtoto, maisha yako wewe na kila kitu ana clear yeye mwenyewe.
Maisha yangu mimi hayawezi clear yeye, ni kwa sababu ya mtoto. Jamani, ada, mtoto uniform ziko hivi, mtoto anaumwa. Yaani issue ni mtoto anaumwa, mtoto yuko shuleni anadaiwa hivi hivi. Hivyo tu, yani kuhusu mimi siwezi kumwambia. Kwanza ni aibu. Mwanaume ushaachana naye unaweza kumwambia nataka hela kusuka, kwani umalaya.
Sasa hebu ngoja kwanza. Hapo hapo mimi ndo napataka. Kwani unataka kuniambia mtu ukishaishi na mtu ukatengana naye ukaomeza naye ndo unaitwa single mother? Eh?
Ndo single mother yenyewe.
Ndo single mother eh? Sasa inasemekana nyinyi masingle mother bwana, yani watoto wanaumwaga wakati wamekula wameshiba, yani sijui kama umenielewa hapo. Yani ile kwamba unakaa tu from nowhere ukiona kwamba hela kikoba imepungua mtoto anaumwa.
Cha kwanza najisifia mimi sichezi kikoba. Sichezi michezo.
Luku ikiisha mtoto anaumwa.
Yaani mimi hapana jamani, kwa sababu mimi nalipa luku kwenye kodi, maji kwenye kodi, kwenye kodi. Yaani mimi najua kusema kwamba mwezi fulani nadaiwa kodi, kwa hiyo najikusanya yani.
Wewe unapiga issue gani ambaye inakuwezesha? Kwa sababu mimi nimeona hapa jamani, Aziza anaishi chumba na seble full aluminium, nyumba full fence. Hii nimeisema, acha tu niseme kwa sababu watu msimchukulie baridi, anajiweza. Hapa ni 200,000 na ngapi?
Hem niache.
Tulia, ni 200,000 na ngapi hapa kodi?
Nasema nini?
280,000. Jamani, 280,000. Ah, Aziza, hebu niwaambie bwana, watu jue kuna watu unawa inspire, unafanya vizuri kwenye komedi zako na watu wengi wamekuona kupitia Steve na watu tofauti tofauti ambao umekuwa umekufanya nao. Sasa watu wanatamani kuwa kama wewe. Wewe unawezaje kulipa kodi? Kwenye ada tumesha clear kwamba mzee mwenyewe ana clear hivyo vitu. Lakini sasa kwenye kodi unawezaje 280,000 kwa mwezi? Mamangu ni mshahara wa mwalimu.
Laxy, mimi sinafanya kazi.
Acha.
Sinalipwa mshahara.
Ndio.
Sasa na boyfriend nilionaye kazi yake nini?
Acha. Jamani, jimbo kumbe lishachukuliwa. Unajua wewe bwana, mimi nilikuwa nakutafuta mbali. Unajua hilo swali lenyewe ukiliuliza moja kwa moja majibu yanaweza kuwa mengi. Kwa hiyo kumbe kuna mwamba anasimamia show.
Mwanamke yote anayesema mimi niko single, mimi niko single, sio kweli, hizo tamaa. Mimi niko na boyfriend.
Acha. Kwa hiyo mwamba ndo kila kitu.
Sio, yani tunasaidiana majukumu. Unajua mwanaume kama hajakuoa sio kila kitu anaweza akakupa.
Yes.
Mimi nafanya kazi, nalipwa mshahara, ndio hiyo maokoto kidogo hivyo, baby mimi nimepata hii. Basi ngoja mimi nikusupport sehemu fulani.
Hivyo tu.
Unajiweza mamangu? Hapa. Jamani natamani niwaonyeshe hakika cameraman tulia hapo hapo. Uko vizuri? Nini? Okay, Aziza. Mimi nataka nijue mtoto wako sasa hivi anasoma darasa la ngapi na kwenye mtihani wa mwisho labda amekuwa ameshika nafasi ya ngapi?
Yuko baby class. Ndio kwanza mwaka wa pili.
Ndio.
Ila kwa vile umri wake umeenda, mwakani anaingia la kwanza.
Ndio. Mwaka ni la kwanza.
Na ananifanya nitafutie hela kwa kasi kwa sababu mwanangu anaelewa. Yaani nikikwambia kitu anaelewa, ujue anaelewa.
Au sio? Mimi nimemuona mwanao huyu hapa. Yaani mtoto yupo kama mamake. Yaani mimi sitaki kuzungumza vitu vingi, nyinyi wenyewe mnamuona. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba sasa hivi mimi natakiwa niwe na shilingi ngapi mpaka unifyatulie kitu kama hichi? Maokoto ya shilingi ngapi kwamba bwana mimi navunja kabati, yani kwamba mimi navunja benki. Nataka nibwage maokoto, Aziza anitolee kitu kama hichi hapa hichi. Na mimi ni mshabiki wa watoto wa kike bwana. Kama huyu copy and paste.
Asa mimi mwenyewe napenda watoto wa kiume.
Sio kesi, lakini ili mradi tu awe mtoto wa Laxy. Shilingi ngapi nidondoshe ili unifiatulie kitu kama hichi hapa?
Kweli mimi siongopi kuzaa mipango. Mimi mwenyewe nilipomzaa huyo nilishuka kwanza chini.
Aziza, mimi nimekuja nije na shilingi ngapi? Yaani ndio tunatakiwa tunapanga sasa. Wewe shilingi ngapi ili mtu kwamba unajua kabisa hii huyu mtu mimi namzalia.
Hivi unajua kuzaa mtoto ndo kama nilivyokuambia, kuzaa ni mipango. Unaweza ukasema ngoja nikurupuke nimzalie huyu, ukaja ukateseka hata kama amekupa pesa. Yaani kulea mtoto mdogo ni majukumu mazito sana. Yaani waoneni tu wazazi, yaani wewe mheshimu mama yako hivyo tu yani. Kwa sababu naweza nikamwambia mimi naomba milioni kadhaa nizae. Ile hela inaweza unaweza ukazaa mtoto ana matatizo, ile hela uliopewa hata mwezi tu isiishe. Unaweza ukazaa mtoto, yani ni mipango ya Mungu kwenye kuzaa. Kwa hiyo mimi siwezi kusema eti kwamba Laxy nipe kiasi fulani kuzalia mtoto, ni uongo. Yaani haya vitu vyote watu wanaofanyaga unakuta ba mimi hata sijui hata nisemeje. Yaani mtoto mdogo ana majukumu mengi sana. Yaani umeona tu mtu kambeba mwanae mgongoni huko mtaani anatembea. Ila mtoto mdogo mimi siwezi yani kusema. Hata mimi mwenyewe mpaka mwanangu kafikia hivi sijui nimetumia shilingi ngapi, sijui ni hapa nikwambie tu ukweli.
Mimi siwezi kuwaita masingomaza, tuseme wadada pisikali ambao wenye watoto huwaga wanaongea kwa kujiamini, lakini wakikuweka katika engo yao wanaweza kulalamika, unaweza ukatoa kila kitu. Hivi mzee wa Bwax mara mwisho alikutumia DM lini?
Mzee wa Bwax huyu huyu.
Ndio. Usitake kunipanga. Alishaye kutumia, alishaye kuDM ni lini? Na alikwambiaje?
Nimetoka kuchat naye sasa hivi.
Oya Bwax, mtoto wa nje ya ndoa. Ah, sikiliza. Mimi nikuchane mwanangu. Usitake tuendelee kuzaa watoto wa nje ya ndoa. Tuje tu tulimalize. Mimi ni kaka mtu kwa huyu mwamba, kwa huyu Peace hapa. Mimi ndo kakake. Ongea sana vizuri na mimi. Akasemaje? Hebu basi nionyeshe basi. Akasemaje Bwax?
Nikuonyeshe. Yani aliposti kitu huyu hapa. Aliposti status yake, mwenye hii namba ametekwa, tumieni hela aachiliwe. Sasa nikamwambia mbona hela? Ila hela, akasema tuma hela. Nikamwambia sisi familia yetu imetukataa, hebu tujaribu kwa majirani.
Hivi ulishagundua kwa nini mimi nimehisi?
Hivyo.
Kwa nini sikutaja msanii mwingine nikaamua kumtaja Bwax afu ndo Bwax?
Sijui.
Eh?
Ila mimi alinitafuta kama video vixen. Akaniambia kwamba na kazi yangu nataka ni shoot, ila ndo hivyo na nipo kwenye WhatsApp Festive.
Kwani mtu akikutaka Aziza uwe video vixen unakuwa kwa shilingi ngapi? Yaani mtu adondoshe maokoto ya kiasi gani?
Mwenzangu nategemea na msanii.
Laxy.
Asa wewe Laxy kweli jamani. Laxy ndo anaimba au unakuta kama vile au una jamani.
Mimi naimba. Taja bei, taja bei.
Sasa utanipa nini?
Watu wanakuelewa sana. Of course hata mimi nimekuwa ni mtu ambaye fans wako ambaye nakuelewa na nakufuatilia sana. Ni shabiki ukiachana tu na kazi zako, mimi ni shabiki wa kuanzia picha zako. So kuna watu wa aina hiyo ambao wanakufuatilia Instagram, mtu anapenda tu picha, anapenda tu kukuona, anapenda kuona umeshare kitu chochote kwenye peji yako. Kwa hiyo mimi huyu namuhitaji, of course nitamchukua kwenye nyimbo yangu au sina nyimbo, nataka nyimbo ya mtu fulani aonekane yeye, mimi nitaiclear, yani mimi nitasimamia show nzima. Niandae kiasi gani nimweke Aziza katika engo kama hiyo?
Hivi unajua kuna wasanii wa muziki hawana hata mameneja. Na hata unakuta basi mameneja hao wanawakunjia. Ndio maana unakuta video nyingi, unakuta video kali kaka tukajipanga huko, wengine anakuja kukuta video Victor amechoka. Unajua kwa nini? Wewe mwanangu ni support mimi na 10,000 hapa mwanangu.
Kwa hiyo mimi ni kijana tennis clear fresh, mimi si mwanao lakini.
Uongo uongo. Yaani pale hasa ndio umekuja na teni.
Yaani muda mwingi yani wanakuwa wanatia huruma humu mpaka mtu anasema ukiwakataa anasema dada anavimba. Lakini mimi sijawahi kufanya video vixen, ila unakuta sana namwambia mimi sitaweza kufanya hiyo kitu, ngoja nikuunganishe na rafiki yangu. Mimi ndo nafanyaga hivyo. Na natumia picha za marafiki zangu, naambia huyu hafai, huyu anafaa, huyu hafai. Yaani ndio kitu ninachokifanya. Lakini si kwamba mimi kama mimi, kwa sababu pale nitakuwa upendeza. Unajua mimi nina mwili mkubwa eh. Kwa sababu unajua mtu akiwa na
Wewe usema tu unajua mimi ni piskali. Yaani uko usiende mbali, usizunguke, usipite kona.
hapana. Nakwambia tu ukweli, unajua mimi nina mwili mkubwa. Kwa hiyo siwezi tu kuchukua kinguo ni kinguo tu nikakivaa nikaondoka.
Ndio.
Muda mwingine hiyo dada vipi kama chizi.
Kwa hiyo issue ni kwamba lazima ujigaramie. So mtu ambaye atamuhitaji Aziza ahakikishe kwamba cha kwanza Aziza awe na uhakika wa kutembeza, kwa kupendeza.
Nipendeze jamani. Yeah.
Baada ya hapo nitaendelea kukaa tena mezani kuzungumza kwamba maokoto mengine yanaingia.
Kwanza unajua akisha kugharamia ukapendeza.
Ndio.
Yaani hata ile moyo kumtajia pesa kubwa unaona jamani. Kwani nyimbo inaenda wapi?
Kwani Aziza unavaa nguo za shilingi ngapi? Maana unaposema kupendeza unatuvuruga hapo. Wewe yani nguo yako ya bei rahisi kabisa ilikuwa ni shilingi ngapi? Ambayo unasema kwamba hapa niliwaka lakini mzigo niliuchukua Kitonga.
Mwenzangu mimi hata nguo ya buku, lakini kama hii imeendana na mimi, mimi navaa.
Na unatokelezea.
Lakini mwili ninao. Ila eti kwamba tuseme unajua kuna zile kodi mtu akivaa, unajua mimi kuna siku nishai kuwa naenda watu baki, kwenye show ya watu baki. Kuna nguo nilivaa mpaka nilipofika pale wale wa red carpet wale wamenifuata kuanzia mlangoni. Wewe mwanangu njoo sijui, afu dada alikuwa wa Arusha.
Aziza wewe pisi. Wanakwambiaga?
Hamna ananiambiaga.
Anakwambiaga wewe ni pisi.
Si wananiambia.
Sasa Aziza, mimi tutoke kwanza hapo kidogo. Hii kazi yako ambayo umekuwa umeifanya, of course sanaa ndo umesema kwamba ni kitu ambacho kinakufanya wewe unaishi mjini kwa sasa. Wewe unafikiri hii sanaa ndo utaendelea kuifanya na ukaendelea kufanikiwa katika maisha yako ya baadaye na kila siku?
Na nafanikiwa.
Na unafanikiwa. Au sio? Unawekeza nguvu huko. Nani amekuwa akikupa support kubwa katika hii sanaa yako?
Boyfriend wangu.
Boyfriend wako.
Yeah.
Unashuti naye?
Asishuti naye.
Ndio, kivipi sasa?
Sasa ile pale ananipa support kama nikitoka kwa Steve nimenuna, nimechukia.
Kwa Steve ni wapi kwani?
Buza.
Yaani huko ndo kuna nini?
Ndo ofisini kwetu.
Ah, ndo ambako mnashuti. Kwa hiyo ukitoka huko kama ndo mambo hayajaenda.
Yaani utaba tumekwazana huko na nuna au nimebishi, unajua kuna ile pale mimi unajua mimi ni mpole.
Ndio.
Yaani unakuta ba mpaka
Jamani nini mpole.
unajua mpaka nianze kumjibisha mtu, unajua umenikaa, yaani umenifika. Bwana mimi sitaki hivi sijui nini. Yaani sasa unakuta pale muda mwingine bado tumezozana na wafanyakazi wenzangu au Steve mwenyewe. Nikija nyumbani nakuja kinyonge, unaona eh? Bwana mimi kesho hata siendi kazini yenyewe. Kwa hiyo ananipigia simu ananiliwaza, oh usifanye hivyo, usifanye, fanya hivi, fanya hivi hivyo.
Ah, kwa hiyo unaona bonge la support hilo hapo.
Support kwa sababu yani ngupo mwanaume mwingine ambaye hakupenda. Achana naye, kazi gani? Ili mradi tu kwamba yeye muda wote muwe na yeye, afu akutumie. Yani ukichoka unajua
Hebu ngoja hapo kwenye kukutumia, yani kukutumia kivipi?
unakuta tu yani unajua mtu hata kama yuko mbaya anakutumia tu kupitia muda wake.
Ah, okay.
Yaani muda wote, baby uko wapi? Niko sehemu fulani. Ah, basi nataka tuongee mimi na wewe. Hamwezi mkaongea vya maana zaidi tu, nimekumisi.
Acha. Ah, kumbe kukumisi sio kitu cha maana.
Bwana kuna muda mwanaume kama ana hela akiwa anakupiga piga sana.
Maokoto.
Wewe anaboa.
Unaona kama customer care hivi.
Yaani unajua anaboa. Au message nyingi, baby umeamkaje? Umekula? Uko wapi? Nini?
Acha.
Tulia.
Hivi nyinyi mnasikia hizi tulia.
Tulia.
Bwana Aziza, mimi nataka uniweke DM, nataka nikulipe shilingi ngapi? Yaani kwamba nataka sorry, sio DM, nataka uniweke DP. Instagram au WhatsApp kwamba nataka uniweke DP. Nataka nikulipe shilingi ngapi?
Upendo tu, mimi hata sitaki, najisikia tu kumweka aksi na kuweka hata sasa hivi nikitaka.
Nyie majirani. We, acha.
Mimi mtu yoyote tu mwanangu, mimi nina share love kwa wanangu wote.
Kwa hiyo mtu kwamba kama unamuelewa tu anakaa DP pale.
Yaani hivyo, yaani hata ukiniambia tu yaani hata hivyo tu nikijisikia naweka nikifanyaje. Sometimes napenda pia kusupport kazi za wenzangu.
Wewe ni Simba au Yanga?
Oya, amnaga piskali Yanga.
Unasema?
Amnaga piskali anashabikia Yanga.
Acha. Ila unajua sasa hapo kwamba Simba zote ni
Piskali babu.
acha. Wachezaji wa Simba unawajua. Alafu kwanza kabla hapo, mimi bwana wewe unaonekana wewe wachezaji wa Simba wengi una namba zao.
Hebu niambie mchezaji gani wa Simba ambaye ukimtumia message ya sasa hivi apindui?
Yaani wote nilokuwa na namba zao.
Kwani una namba nani na nani?
Yes.
Wawili tu au watatu? Watatu basi.
Kambi. Si ya kambi.
Watatu. Watatu.
Ah,
Nasikia Alisalimu yani ile simu
shemeji yangu ile pale, yani si mmoja, shemeji yangu.
Manula. Hivi kumbe nani alipokuwa amepata ajali alikuwa mara mwisho kuongea naye inasemekana ni wewe.
Nani?
Mchezaji juzi hapa kapata ajali hapo alikuwa anatoka airport.
Hapana, yule baba sina namba zake. Yule kaka sijui, sina namba zake.
Unamjua lakini.
Namjua.
Kwa hiyo mchezaji nitaje mmoja basi. Nimezima mic.
Kuhusu swala la mchezaji achana nao.
Hawapindui wachezaji wa Simba. Alafu ujue wenyewe ndo.
Unajua sometimes wengi pale wanawake zao. Kwa hiyo huwezi eti huyu rafiki yangu mtu hawezi kukuelewa. Mimi
Lakini kuna kitu kingine behind au labda ni issues za urafiki na mapenzi ya mpira na vitu kama hivyo.
sasa mimi naweza nikakutajia mchezaji ambaye mpaka hata wewe mwenyewe uamini kama nina namba zake.
La Chama.
Oya we.
Mwamba Lusaka.
Aka.
Oya, huu sasa oya. Chama baba. Ah, okay. Kwani mchezaji gani ambaye pale Simba kwamba kama hajacheza unaona Robertinho sasa kashachoka kibarua chake?
Kama hajacheza.
Yaani mchezaji ambaye unaona kwamba kama hajacheza, yani unamkubali kiasi ambacho kwamba ukimwona hajacheza unasema Robertinho kashachoka kufanya kazi.
Mohamed Hussein jamani.
Ah! Zimbwe. Ah, Zimbwe analogea kusini. Zimbwe mganga wako fundi.
Yaani mimi mwenyewe kushoto kulia. Mohamed Hussein, Kapombe.
Baba Esther.
Yaani kikweli mimi nikikaa hivi nikiwa wenyewe hapo uwanjani. Oya mimi nadhani nikakaa hivi nikaa hata soda nakunywa na mezeka.
Mara mwisho ulimtumia message ulimwambiaje?
Nani?
Zimbwe.
Ah, sijawahi na sina namba zake.
Acha nakupa mimi.
Na mimi sitaki namba zake.
Baba Zimbwe, Zimbwe kaoa lakini si issue ya fans, si ndio?
Lakini mimi sitaki namba zake kwa sababu kama mimi wachezaji wote ambao ni mashabiki zangu.
Ana. Ndio.
Maana mimi shabiki yake, yeye shabiki yangu. Unajua mimi pia na tasnia hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo hao wote ni ambao nina namba zao, mimi sijawa DM.
Ndio.
Walikuja wenyewe kwa sababu wanapenda kunifuatilia, ni shabiki yao.
Chama.
Kwa ni chama tu.
Nani mwingine? Fili.
Si ndio?
Aya! Hivi kumbe hivi vitu kwani DM yako inapokea, yani kwa siku huwa unapokea DM ngapi?
Jamani, tena hususan nikiposti picha
Nani yani mimi nataka uniambie huyu mtu ambaye labda anasumbua yani kwa kila siku yani ana renew DM, yani kila siku anatuma DM ni nani? Mmoja hapo tu.
wapo wengi.
La, mmoja tu.
Sasa si ukishamjibu hawezi tuma tena.
Ah, kisha mjibu kwamba kwa hiyo watu wanakuja DM. Bwana huyu ni Aziza na hii ni Laxy TV. Mimi nataka nimwachie mic, yeye mwenyewe aongee chochote ambacho anajisikia yeye. Mimi kwa leo nimemaliza na nimeishia hapa. Hii ni Laxy TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike na comment. Na huyu ni Aziza, Instagram @azytz. Naomba tu uongee mwenyewe mamangu, mic hapo, jima minyama. Maliza kazi tuenze.
Sasa niongee nini?
Okay, tuenze kazi. Unaitwa nani? Unapatikana wapi? Watu wanataka wakujue kwa sababu tunasema ni Aziza, lakini watu hawajui ni Aziza anapatikanaje Instagram, YouTube, kazi zako inakuwaje kwaje, au mtu akitaka ku-DM unaweza ukataja tu na namba ya simu 067 nga.
Ah, okay. Ha.
Ah, okay basi taja mwenyewe.
Kwa majina naitwa Aziza Shabani, mimi ni mzaliwa wa Arusha. Kwa sasa hivi napatikana Dar es Salaam kikazi. Mara nyingi sana mimi ninapatikana Buza ofisini kwetu kwa Steve Mweusi. Yani kupatikana kwa Instagram ya kujiintroduce ndo shida.
Yes. Nataka uji introduce Instagram
Ah, okay. Instagram naitwa AZTZ1.
as Z1 AZYTZ 1.
AZTZ1. Si ndio? Aloandika jina si wewe?
Okay, sawa.
Ah, yani hivyo tu, nawapenda mashabiki zangu wote walifuatilia, nawapenda sana.
Oh, kitu
Afu mimi sijawahi kutokujibu DM ya mtu.
acha.
Nakuchana mwanangu, mimi yani hata mtu yani ameposti picha, hajaposti, ana viewers, ana nini followers mmoja, mimi najibu Aziza mambo poa. Kwani shida ni si poa?
Ndio.
Kakwambia Aziza mambo poa hivyo basi.
Kwa hiyo namba kwa simu 06 ngapi ile? Hebu nikumbushe.
Namba yangu ya simu mimi siwezi kukutajia.
Nitaja mimi. Ah, nitaje mimi, unanitajia mimi 06 ngapi?
Maana unaniuza uongo.
Ah, yani nataka ni confirm hapa. 06 07.
06
7.
06.
Bwana, huyu ni Aziza. Bwana, hivi ushawahi kukutana na comment ambayo labda kwako umeiona hii ni mieyusho, yani ikakuboa?
Na nafutaga kwa sababu mimi watu wanakuja kwenye akaunti yangu mara nyingi ni wanaojiheshimu.
Ah, kwa hiyo ukiona comment na mieyusho mieyusho.
Nafuta kwa sababu kuna, unajua kwenye comment mtu akicomment tu mmoja kitu cha ajabu na wengine wote wanakuja hivyo hivyo, sijui unawajua bongo wewe.
Yes, naelewa.
Udada naye anajisikia. Kwa hiyo sasa wewe hunijui, sikujui najisikia nini jamani. Kwa hiyo na mwingine tena kumbe demu anajisikiaga, basi wakikaa mtaani, wewe mwanangu demu anajisikia huyo, sijui sasa ile kitu pale sio vizuri.
Umeona? Stories zinakuwa nyingi.
Alafu mimi sio demu, nimesahau. Mimi ni mama mtoto mmoja.
Jamani, hii ni Pisikali ndio imemaliza kwa namna hiyo. Instagram @azytz, yani AZYTZ1. Utampata hapo na utashare naye story, utamtumia DM, utamuomba namba, utaishi naye kwa style hiyo. Hana shida, hana baya. Akifa dhambi zake nipewe mimi. Hii ni Laxy TV. Endelea kusubscribe YouTube @LaxyTV. Mimi ni Laxy na hapa nilikuwa na AZYTZ. Ingia Instagram, mcheki, muombe namba, atakupa. See you next time.
Majirani!